Ni jambo lisiloepukika. Wakati Bwana Yesu akiwa duniani alikuta wale waliokuwa na imani, waliokuwa wakiwadharau wengine wote, wakijua wao ndio wako wakamilifu. Yesu wakati anafundisha na kupita katika maisha yake hapa duniani, alifanya kazi ya kuwaonyesha makosa. Hata katika Sabato ambao waliiamini ni wao tu ndio wanaitunza, wote waliobaki wamekosea. Yesu aliwaonyesha makosa kwamba hii Sabato si hivyo mnavyoishika. Lakini walisemaje? Yesu anavunja nini? Wao wakaonekana wanaitukuza zaidi Sabato na kuona Yesu anaivunja nini? Hiyo ndiyo akili ambayo sisi tumerithi, ni kwa wanadamu wote tuko hivyo. Wakati Mungu anapojaribu kuweka mambo yake sawa katika uelewa, mwanadamu huwa anaona yanafanyaje, yanaharibika. Hata wakajaribu kumsahihisha mfalme wa uzima. Kwa hiyo hata sisi yako mengi ambayo hatujui na yako mengi ambayo tuko nayo, lakini yumkini tuko nayo tukiwa tumeyashikilia na makosa ndani. Kwa hiyo haitashangaza hata kama tunapoonekana Mungu akajaribu kutusaidia kwenda kwenye muktadha sahihi, yumkini tukaangalia kwamba yule mbona anaharibu, yule anaharibu, lakini naona sasa ikitokea hiyo sio ya kwanza, imewahi kutokea kwa mkuu wa uzima mwenyewe, walikuwa wanamsahihisha, wewe unaharibu. Cha msingi tumepewa kipimo chetu cha kupima tu amri za Mungu na imani ya nani? Sheria na shuhuda. Hivi hapo ndio tumepewa. Ukiona kitu ambacho kinafundishwa ukikishika, ukikipachika kwa amri 10 hivi kinagoma kuingia, hicho tu pambana. Ukiona kitu kinafundishwa ukakichukua ukakipachika kwenye maisha ya Yesu hivi, ukakiwa kwenye maisha ya Yesu ukakilinganisha hivi, kikakataa kupatana, hilo ni fundisho la shetani. Kama mtu tuko hapa ana kipimo zaidi ya hicho, atusaidie. Sasa hicho ni kipimo tulichopewa kuchukua maisha ya Yesu, kwamba duniani hajawahi kufanya jambo la hivyo Yesu duniani. Na tuchukue amri 10 tuziweke hapo, tupime amri 10 zinaruhusu mtu kuua. Hazijawahi amri 10 kuruhusu jambo la namna hiyo. Vyote hivi amri 10 na maisha ya Yesu vinapatana, havipatani? Vinapatana. Kwa ikiwa uliona mauaji pale Misri yakitendeka kwa nyumba za Wamisri, hakuwa Mungu aliyefanya kazi hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa yumkini unaposoma unasomaje? Aliye na ushahidi Mungu aliua pale Misri, tuweke kesi namba 1 jioni hii kama kionjo. Aliye na ushahidi wa kimaandiko kwamba Mungu, hiyo ndio kesi ya kwanza kaanza nayo, aliua pale Misri kwenye nyumba za Wamisri ni Mungu. Tunaomba ushahidi, na ushahidi huo utakapokuja, atakapomaliza kutuambia, tutaenda kwenye Isaya, waenende kwa sheria na tutapima hilo fundisho lake linapatana na sheria na ushuhuda. Kama litapatana, tunajua hiyo ni kazi ya nani? Ya adui. Bwana atubariki sana.
Bwana ni mwema. Bwana ni mwema na wakati wote. Tumesikia eh? Na imani ya kwamba Roho yule aliyewaongoza mitume ndiye atakayetuongoza sisi kama wanafunzi wake ili tuweze kuyaelewa maandiko. Wakati Yesu anafufuka, Anawaambia kwamba ilikuwa ni lazima yatimie yale niliyoandikiwa, na baada ya kusema hayo akawafungua akili wakaelewa nini maandiko. Hivyo nasi hatuna budi kuomba Mungu atufungue akili zetu tuweze kuyaelewa maandiko. Haleluya! Bwana ni mwema. Basi baada ya kusema hayo, ndugu, karibu.
Watu wa Mungu, habari za mapumziko. Mara ya mwisho kukutana hapa kwenye kipindi hiki ilikuwa ni jana asubuhi. Asubuhi ile tulikuwa ni mchana. Ni asubuhi ni mchana hivyo hivyo. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa kipindi kilichopita. Cha kwanza kile, cha pili sijapata fursa ya kukihudhuria, lakini naamini nitapata fursa ya kukihudhuria kwa wakati mwingine, maana tunarejea za vipindi hivi nafikiri vyote, na tumepata bahati ya baadhi, tukiendelea kupata fursa ya kuendelea kuviweka katika mahala ambapo wengi tunaweza kufikia kwa wakati wowote, ikiwa ni kutunza kwenye flashi ama ni kuangalia kwa njia ya mtandao, basi tunaamini Mungu kadri anavyoendelea kutusaidia vitapatikana. Kwa hiyo kwa mtu akiwa na shaka ama akiwa anaona kuna kitu kimepungua, anahitaji kujua ni nini tulichojifunza hapa, iko fursa ya kukipata kizima kizima jinsi kilivyo. Baadhi ya masomo yako kwenye YouTube tumekwisha kuyaweka ambayo tumekuwa tukijifunza hapa. Hiyo ni fursa. Kwa hiyo hata Mungu atakuwa ametusaidia kutuondoa kwenye ule mtego wa shetani ambao mara nyingi anatupata sana, kwamba tumejifunza nini tulipokuwa hapa. Majibu tunaweza kuwa tunarejea huko juu, tunaangalia, tunapata ushahidi sisi wenyewe, si ni kweli? Ni jambo lisiloepukika. Wakati Bwana Yesu akiwa duniani alikuta wale waliokuwa na imani, waliokuwa wakiwadharau wengine wote, wakijua wao ndio wako wakamilifu. Yesu wakati anafundisha na kupita katika maisha yake hapa duniani, alifanya kazi ya kuwaonyesha makosa. Hata katika Sabato ambao waliiamini ni wao tu ndio wanaitunza, wote waliobaki wamekosea. Yesu aliwaonyesha makosa kwamba hii Sabato si hivyo mnavyoishika. Lakini walisemaje? Yesu anavunja nini? Wao wakaonekana wanaitukuza zaidi Sabato na kuona Yesu anaivunja nini? Hiyo ndiyo akili ambayo sisi tumerithi. Ni kwa wanadamu wote tuko hivyo. Wakati Mungu anapojaribu kuweka mambo yake sawa katika uelewa, mwanadamu huwa anaona yanafanyaje? Yanaharibika. Hata wakajaribu kumsahihisha mfalme wa uzima. Kwa hiyo hata sisi yako mengi ambayo hatujui na yako mengi ambayo tuko nayo, lakini yumkini tuko nayo tukiwa tumeyashikilia na makosa ndani. Kwa hiyo haitashangaza hata kama tunapoonekana Mungu akajaribu kutusaidia kwenda kwenye muktadha sahihi, yumkini tukaangalia kwamba yule mbona anaharibu, yule anaharibu, lakini naona sasa ikitokea hiyo sio ya kwanza, imewahi kutokea kwa mkuu wa uzima mwenyewe, walikuwa wanamsahihisha, wewe unaharibu. Cha msingi tumepewa kipimo chetu cha kupima tu amri za Mungu na imani ya nani? Sheria na shuhuda. Hivi hapo ndio tumepewa. Ukiona kitu ambacho kinafundishwa ukikishika, ukikipachika kwa amri 10 hivi kinagoma kuingia, hicho tupa mbali. Ukiona kitu kinafundishwa ukakichukua ukikipachika kwenye maisha ya Yesu hivi, ukakiwa kwenye maisha ya Yesu ukakilinganisha hivi, kikakataa kupatana, hilo ni fundisho la shetani. Kama mtu tuko hapa ana kipimo zaidi ya hicho, atusaidie.
Kwenye mafundisho yetu kwenye imani, kama kuna kipimo zaidi ya hicho, mtu afanyaje? Huyo atatusaidia. Lakini kwa imani hii tulio nayo tunaamini hivyo ndio, hicho ndio kipimo cha mafundisho yote. Kwa hiyo tukajifunza kuangalia, wewe unayewafundisha wengine Torati, unayesema usiibe, unaiba mwenyewe. Tukaona hiyo Mungu anatukatalia. Unayezuia habari za sanamu, wewe unajaza mahekalu. Tukaona hiyo Mungu anafanyaje? Anatukatalia. Na sisi tukakubali si sawa. Lakini lazima tugeuze swali. Mungu, kama umetuambia sisi tusiue, inakuwaje wewe unaonekana unafanyaje? Unaua. Utanihukumu vipi mimi kwa kosa ambalo wewe mwenyewe uko unalifanya? Kwa tukajaribu kutembea katika hayo, vipo vipindi vingi, na nirudie maneno machache kwamba wale ambao tumebahatika kuwa na fursa ya kuhudhuria vipindi vyote vyote, sisi tuna mzigo mkubwa sana, tuna deni kwa wale ambao hawakuhudhuria baadhi ya vipindi. Kwa hiyo itabidi tujivike kibarua cha kuwasaidia, na ukijua kwamba haitakuwa rahisi kwao kuelewa kama ambavyo haijawa rahisi kwetu kufikia hapo. Habari ya sasa, huo ni ukweli usiopingika. Somo letu jioni hii litakuwa ndiyo nafikiri linaweka msingi kama sio wa pili kutoka mwisho wa mwisho kwa mfululizo wa semina yetu, ambao itatusaidia hii kuweza kuingia kwenye visa vile ambavyo tunaviona nyuma kwenye Biblia. Tunaona Mungu akipingana na sheria yake Misri, akiua wazaliwa wa kwanza wa kiume wapi? Misri. Tunaona Mungu akiua majeshi ya Wamisri katika bahari. Tunaona Mungu akimuua Kora na mwenzake na Dathani na timu yote walioamini upande huo pale jangwani. Tunaona yule bwana aliyekwenda kuiba kule vitu Akani akiuawa yeye na familia yake kwa agizo la nani? La Mungu. Tunaona Mungu akifanya matukio ya mauaji mpaka Yesu alipokuja. Mungu tunaona akifanya mambo mengi ambayo tukiyapima kwenye amri zake 10 yanashindwa kupatana. Kwa hiyo tukasema hatuwezi kuingia hapo, na hiyo tulisema kwamba yeyote aliye na swali kuhusiana na visa hivyo Sodoma na Gomora, hata na moto wa milele, hilo swali litunze. Tunatafuta miwani ya kuingia kwenda kusoma maandiko hayo. Tutakapomaliza huo msingi, basi tutaingia kwenye nyumba za Wamisri tuone nani anafanya hilo tukio. Sawa? Tutaingia kwa Musa, kwa Kora na Dathani tuone nani alikuwa anafanya tukio hilo, ni jinsi gani Mungu alilifanya. Tutakwenda Sodoma, tutapita mpaka Gharika, tutakwenda mpaka mbele kwenye moto wa Jehanamu. Kama fursa sasa itaendelea kuwepo, tukiwa tayari tumerudishiwa ufahamu wetu tuliopoteza wapi? Eden. Mungu atusaidie, lakini naamini tutapita vizuri. Somo letu litakuwa na kichwa kinasema utawala wa Mungu na sheria ya kifo. Naomba nisome fungu la Mwanzo 1:26. Anasema Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambacho juu ya nchi.
Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Miongoni mwa mambo ambayo tunayaona katika Biblia, lengo la Mungu kuumba, baada ya uumbaji anachowaambia ni kwenda kutawala. Utawala huu wanapokwenda kutawala samaki, wanaenda kuwatawala, manake hiyo ni serikali. Unaposikia utawala, manake hiyo ni nini hiyo? Ni serikali. Mungu alikuwa ameanzisha, na kama sio kutanua serikali yake, alikuwa ameanzisha serikali nyingine katika dunia hii. Sasa serikali haiwezi kuwa serikali bila kuwa na sheria. Bwana Yesu asifiwe. Sheria ndiyo msingi wa serikali zote. Kila mahali palipo na utawala, mahali hapo kuna nini? Kuna sheria. Swali la kujiuliza ni sheria ipi ambayo mwanadamu, ambayo mtu huyu angeitumia katika kutawala wale viumbe? Habari ya saizi. Hilo ni swali ambalo tukiwa tujiulize. Anatawala samaki wa baharini, anatawala viumbe wote na vyote vilivyokuwepo. Angeitawala kufanya kazi hiyo ya kutawala kwa kutumia sheria gani? Sheria ya upendo, ambayo kimsingi ni sheria ya nani hiyo? Ile ile sheria ya Mungu ndio ilikuwa Adamu aitumie katika kuendesha na kusimamia utawala wake katika dunia hii. Asingelikuwa Mungu na sehemu ya malimwengu katika utawala wake ambao unaongozwa na sheria zingine zilizo tofauti na sheria yake anayoitumia kutawala katika malimwengu mengine na malaika mbinguni. Utawala wa Mungu na sheria ya nini? Ya kifo. Kwa hiyo kama Adamu angetumia sheria hiyo ya Mungu tunayojifunza leo sisi ili kurudi kwenye hiyo tuliyoipoteza, tafsiri yake ni kwamba kusingalikuwa na msiba katika ulimwengu ule ambao Mungu alikuwa amekusudia. Maana sheria hiyo ndio Adamu angekuwa anaitumia, ndio msingi ilikuwa wa sheria wa utawala wa Adamu. Basi naomba turudi hapo kwenye PP. Wazazi wetu,
Ukurasa wa Kiswahili ni ukurasa wa 19,
Kiswahili ukurasa wa 19.
wa Kiingereza 49. Ni sura ya pili inayosema uumbaji. Kiswahili ni ukurasa wa 19, Kiingereza ukurasa wa 49. Paragrafu ya kwanza anasema wazazi wetu wa kwanza,
Wazazi wetu wa kwanza,
ingawa waliumbwa wakiwa wakamilifu na watakatifu,
ndio
hawakuwekwa mahali ambapo hapakuwa na uwezekano wa kutenda kosa.
sawa.
Mungu aliwapa uhuru wakiwa na utimilifu wa kutathmini hekima ya tabia yake na haki ya matakwa yake, na kwa uhuru mkamilifu kutii au kutotii. Walikuwa na furaha katika kuwasiliana na Mungu na malaika watakatifu. Lakini kabla ya kuhakikishwa kuwa salama milele, utii wao lazima ujaribiwe. Naendelea kusema, wakati wa mwanzo wa kuwepo mwanadamu kulikuwa tahadhari juu ya tamaa ya kupendeza moyo, uchu uliokuwa msingi wa anguko la Shetani, mti wa ujuzi ambao ulikuwa karibu na mti wa uzima katikati ya bustani, ulikuwa jaribio la utii, amani na upendo kwa wazazi wetu wa kwanza.
Sawa. Kwa hiyo tunaweza kusimama hapo kidogo. Huyu ambaye anakwenda kuwatawala wengine kwa kutumia sheria hiyo, lazima yeye kwanza aonyeshe kuwa mtii kwenye sheria hiyo ya Mungu. Kushindwa kwake kuwa mtii Ndiyo madhara yaliyosababisha viumbe vyote vilivyokuwa chini yake pia kushindwa kumtii, kwa sababu maandiko yanasema kile tunachopanda ndicho tunachofanyaje. Kwa kushindwa kumtii Mungu, vile vilivyokuwa vimewekwa chini ya utawala wake pia vilipokea roho ya kutokutii, kwa vikashindwa kumtii. Haya, Kumbukumbu la Torati sura ya 30.
Kumbukumbu la Torati sura ya 30.
Ndiyo Mungu alikuwa amewapa fursa ya kuchagua, na daima ameendelea kuonyesha utaratibu huo kumpa mwanadamu fursa ya kuchagua.
Sura ya 30 mstari wa 19.
Fungu la 19.
Kumbukumbu la Torati sura ya 30 aya ya 19, maandiko yanasema, anasema, nazishuhudiza mbingu na nchi juu yenu hivi leo kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Basi chagua uzima ili uwe hai, wewe na uzao wako. 20.
Unaweza kuishia hapo hapo. Tunapolisoma fungu hilo katika maono yetu, tunaelewa Mungu kwake vinapatikana vitu vingapi? Inapatikana uzima na pia inapatikana nini?
Mauti.
Mauti. Maana anasema nimekuwekea, si ndio hivyo? Nimekuwekea. Kwa kuelewa hivyo, tunapokuwa tumepata mabaya lazima tumlalamikie nani? Mungu, maana ndiye anayetangaza anatuwekea mambo gani nayo mabaya. Kwa wale ambao wanasema kazi ya Mungu haina makosa, wanapokuwa wamepata matatizo, wanarejea nzuri sana ya kutazama mafungu kama haya na kuweza kusimama nayo kwamba Mungu ndiye mwenye nini? Ndiye analeta mabaya, ndiye analeta mazuri. Habari ya saizi. Haya, Samueli wa kwanza sura ya 2 aya ya 6.
Samueli wa kwanza
Ya 2 aya ya 6.
sura ya 2 aya ya 6. Samueli wa kwanza sura ya 2 aya ya 6. Maandiko yanasema, Bwana huua
Ndiyo. Bwana huua
naye hufanya kuwa hai,
naye hufanya kuwa hai,
hushusha hata kuzimu, tena huleta juu.
hushusha hata kuzimu, tena huleta juu. Kwa unaelewa matukio yote mawili, nani muhusika? Ni Mungu. Sawa sawa. Kwa mtu akifa pale lazima tu isemwe kazi ya Mungu haina nini? Haina makosa. Kwa nini? Tunarejea kwenye maandiko. Bwana ufanyaje? Huua, na tena ufanyaje? Huisha. Nafikiri kwa waliokuwepo jana ili sio swali tena. Lakini kama jana hujakuwepo, nategemea tutauliza hapa. Lakini wale waliokuwepo jana, nategemea ili sio nini? Sio swali. Tulimaliza hili jana. Hakuna mahali utakuta Mungu ametamka Bwana huua alafu akaacha hivyo. Ukiipata kwenye maandiko ule Mungu anapofanya tukio la kuua lazima afanyaje hapo hapo? Hauishe. Anaposhusha kuzimu, Mungu anafanyaje? Lazima afanyaje? Ainue. Tukaelewa ni nini Mungu anaua na ni nini Mungu anahuisha. Hiyo tulimaliza. Haya, Samueli wa kwanza hiyo hiyo 19 sura aya ya 9.
Samueli wa kwanza sura ya 19 aya ya kwanza.
Ndiyo,
Maandiko yanasema, sura ya 19 aya ya kwanza anasema,
fungu la 9. Samueli wa kwanza sura ya 19 aya ya 9.
fungu aya ya 9 anasema, Tena ikawa roho mbaya kutoka kwa Bwana.
Tena ikawa roho mbaya. Mungu kumbe naye anakuwaga na roho.
Mbaya
Tukisoma hili andiko na tukaliendea hivyo kwa fikira zetu, Mungu pia kuna wakati sio kuna wakati inaonekana anakuwaga na roho mbaya.
mbaya
Kwa hiyo ukiwa na roho mbaya wewe vyote vimetoka kwa nani? Kwa Mungu.
kwa Bwana.
Ehe.
Anasema tena ikawa roho mbaya kutoka kwa Bwana
Anasema tena ikawa roho mbaya kutoka kwa Bwana ikamjilia Sauli.
ikamjilia Sauli hapo alipoketi ndani ya nyumba yake, akiwa na mkuki wake mkononi mwake, naye Daudi alikuwa akipiga kinubi kwa mkono wake.
Ndiyo. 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 Aha. Aha.
Sauli akamjaribu, akampiga Daudi hata ukutani kwa mkuki wake, ila yeye akamponyoka kutoka mbele ya Sauli, nao huo mkuki akaupiga ukutani.
Hey. Sawa. Kwa hiyo utaelewa, unaweza kuishia hapo.
Naam.
Kuna wakati Bwana ana, sio kuna wakati inaonekana Bwana na roho mbaya.
Mbaya
Kwa ukiniona mimi na roho mbaya, ujue ni nani amenipa sasa. Eh?
Bwana.
Kwa hiyo hawezi tena kuwa mtakatifu akiwa na roho mbaya anatoaga. Sasa tunaisomaje? Haya, tuendelee mbele. Wathesalonike wa pili 2:11. Haya ni baadhi ya maandiko ambayo yanathibitisha kabisa kwamba Mungu ana hivyo vitu.
Tesalonike
Wa pili 2:11.
2:11.
Aha.
Wathesalonike wa pili sura ya 2 mstari wa 11.
Aha.
Maandiko yanasema, kwa hiyo Mungu awaletea nguvu ya
Aha. Kwa hiyo Mungu ana nguvu pia ya nini? Ya upotevu.
upotevu
Anawaletea nguvu ya upotevu wa uamini uongo.
wauamini uongo.
Kwa hiyo ukinikuta nimeamini uongo, nani ameniletea? Habari ya saizi. Kwa lazima tuwe na namna ya kusoma maandiko ambapo tutaweza kumtoa Mungu katika shutuma za mashtaka mengi yanayomuelemea. Kama tutahubiri injili ambayo inapingana, ambayo Bwana Yesu hakufanya hivyo alipokuja kuihubiri kwa maisha yake na kwa mafundisho, hakufanya hivyo. Walipotaka kupiga mawe alisemaje? Asiye na dhambi awe wa kwanza. Yesu alikataa kuingia kwenye hiyo. Walipoomba moto ushuke awaunguze wale, aliwaambia mjui ni roho wa namna gani aliyo naye. Yesu aliweza kukiria sura ya baba yake. Sisi je, kwa maisha yetu na mafundisho tutaweza kumkiria Mungu? Hiyo sasa ndiyo kazi tuliyo nayo sisi, kuufundisha ulimwengu huu uweze kumuelewa Mungu katika tabia yake, kwamba sio hiyo. Wakileta mafungu kama haya, lazima tuone namna sisi ya kuyasoma na kuwasaidia. Kumbukumbu la Torati 32:39.
Kumbukumbu la Torati 32 36 39.
39. Ndiyo.
Maandiko yanasema, Kumbukumbu la Torati,
Kumbukumbu la Torati 32:39.
maandiko yanasema, fahamu sasa ya kuwa
Fahamu sasa ya kuwa mimi, naam, mimi ndiye, hakuna mwingine kama yeye ila yeye.
mimi, naam mimi ndiye, wala hapana Mungu mwingine ila mimi.
Anaua, anaua yeye, anauisha yeye,
Naua mimi na hauisha mimi, nimejeruhi tena naponya, wala hapana awezaye kuokoa katika mkono wangu.
amejeruhi tena anaponya. Hapana awezaye kuokoa. Anajitaja yeye sasa. Kafiri yuko na kusomea hilo andiko, anakuambia mimi siwezi kuamini Mungu muua, Mungu muuaji, mimi siwezi kumwamini Mungu mwenyewe. Kama anaweza kufundisha sisi tushike amri na huku yeye anavunja. Msabato aliyekomaa kabisa kwenye usabato, yeye ana maelezo ya kujibu ya hivi. Unajua Mungu ni mfalme, Mungu ni mtawala, kwa hiyo huwezi ukamfunga yeye kwa sheria zake. Huyo ni msabato aliyekomaa kwenye theolojia ya kisabato. Hiyo ndio jibu lake. Anapata wapi hiyo rejea? Analinganisha utawala wa Mungu na tawala za watawala wa dunia, kwamba naye Mungu anaongoza kwa akili kama za wafalme wa dunia hii. Hiyo ndio rejea. Na anaposoma fungu kama hili analielewa Safi kabisa kwamba ndio hivyo hivyo. Hapo amejibu na ameshinda. Ila Mungu ukimuuliza, Mungu anasema hapana, mimi ukitaka kunielewa mtazame mwanangu alivyokuja duniani, alivyoishi, ndivyo mimi nilivyo. Hakuna chochote vile nilivyo ambavyo mwanangu hakudhihirisha. Ukitaka hujaelewa kwambia katazame sheria nilizokupa, zile ni tabia yangu mimi. Sasa siwezi kukuambia vitu ambavyo mimi mwenyewe naenda navyo kinyume, najipindua tabia. Nikiua mimi nimeongolewa na shetani. Mungu atakwambia hivyo. Na daima shetani hajawahi kuniongoa. Mimi sio muuaji. Muuaji ni nani? Ni shetani tangu mwanzo. Sasa mbona hapa sikuelewi? Mungu atatoa majibu sasa. Isaya 55:8.
Isaya 55:8.
Isaya 55:8.
Isaya 55 aya ya 8, maandiko yanasema.
Kiweza uanzie 7 pale juu.
Naam. Maandiko yanasema, nianze na 6.
Uanze na 6.
Naam.
Aya.
Tuanze na mstari wa 6.
Ndio.
Maandiko yanasema, mtafuteni Bwana madamu anapatikana, mwiteni madamu yu karibu.
Ndio. Mtafuteni Bwana maadamu anapatikana. Ndio.
Mtu mbaya na aache njia yake,
Mtu mbaya na aache njia yake.
na mtu asiye haki aache mawazo yake, na amrudie Bwana, naye atamrehemu, na arejee kwa Mungu wetu, naye atamsamehe kabisa.
Ndio. Ndio. Aha.
Mstari wa 8. Maana mawazo yangu si mawazo yenu
Mawazo ya Mungu si mawazo,
yenu.
sio mawazo yetu. Vile Mungu anavyowaza na sisi tunavyowaza ni vitu viwili tofauti. Hiyo ndiyo pointi ya kwanza kumwelewa Mungu sasa. Kwa usije Mungu akaongea ukamuweka Mungu kwenye mawazo yale ulio nayo, hutamuelewa. Ndio maana alikuwa akiwaambia jilindeni na chachu ya Mafarisayo, wao wanasema ni kwa sababu hatukuchukua nini? Mikate, si ndio hiyo? Walimuweka kwenye mawazo yake, akiwaambia asiye na upanga sasa akatafute mmoja. Wao wakaenda kuweka nini? Majambia tayari, si ndio hiyo? Kesi nyingi Yesu alikuwa hawezi kueleweka vizuri. Nitalivunja ile hekalu na kulisimamisha kwa muda wa siku ngapi?
Siku tatu.
Wao wakaelewa ni ile ya kwao waliojenga miaka mingapi?
Miaka 400.
Miaka 40, si ndio hivyo? Sasa anatukatalia mawazo yake sio mawazo yetu. Aha.
Anasema, kwa maana mawazo yangu si mawazo yenu,
Mawazo yake sio mawazo yetu, wala njia zetu sio njia za Mungu, asema Bwana.
wala njia zenu si njia zangu, asema Bwana.
Kwa hiyo ukisikia naua mimi, Mungu anaongea, unafikiri wewe unaelewa nini? Kuua wewe unavyoelewa ndivyo Mungu anavyomaanisha? Hilo ni swali. Ni kweli umesikia sentensi hiyo? Je, maana yake unayoelewa wewe na anayomaanisha Mungu ndiyo hiyo? Haya, Ezekieli 18.
Ezekieli sura 18 na ule mstari
Na ule mstari wa 29.
wa 29, maandiko yanasema, lakini nyumba ya Israeli husema,
Maandiko yanasema, lakini sisi Waadventista wa Sabato, sisi kanisa la Mungu tunasemaje?
njia ya Bwana si sawa.
Njia ya Bwana sio sawa.
Ee nyumba ya Israeli, je, njia zangu sizo zilizo sawa?
Je, Mungu anasema hivyo?
Njia zenu sizo zisizo sawa?
Sawa. Sasa tukiulizana homework nyepesi hapa haraka haraka. Hivi anaposema njia zenu anamaanisha nini? Neno njia kwa muktadha huu wa mafungu hayo mawili maana yake nini? Matendo yetu, si ndio hivyo? Ambayo matendo kimsingi yanatoka kwenye nini? Mawazo. Lugha nyingine ya kuielewa Biblia Mungu anapozungumza mstari wa juu Kama ametumia lugha tofauti, kwa chini yake huwa anarudia sentensi ile ile ya juu, ila kwa lugha nyingine. Kwa hiyo unaposema mawazo yenu, badala ya mawazo anarudia kwa kusema njia zenu, anafafanua. Kwa njia ya mtu iko kwenye akili, kwenye mawazo, vile anavyofikiria. Kile unachofikiria daima ndio hicho ambacho tunasema matendo, ndio utatenda. Sasa mawazo ya Mungu na ya kwetu yako tofauti, lakini sisi daima tunasema hapana, ya kwetu ndio yako sawa, ya Mungu sio sawa. Zaburi 50:17
Zaburi 50,
tutaenda mpaka 21.
Zaburi 50 mstari wa 17.
Zaburi 50:17 tutaenda hadi 21.
Zaburi sura ya 50 mstari wa 17, maandiko yanasema, maana wewe umechukia maonyo
Maandiko yanasema, maana wewe, sisi tunachukia maonyo
na kuyatupa maneno yangu nyuma yako.
na tunatupa maneno ya Mungu nyuma yetu.
Ulipomuona mwivi ulikuwa radhi naye, ukashirikiana na wazinzi.
Tukimuona mwivi tunakuwa radhi naye, tunashirikiana na wazinzi.
19. Umekiachia kinywa chako kinene mabaya, na ulimi wako watunga hila.
Tumeachia vinywa vyetu kinanena mabaya, na ulimi wetu unatunga hila.
Umekaa na kumsengenya ndugu yako
Tumekaa tunasengenya ndugu zetu. Hiyo ndio njia zetu. Uongo kweli?
na mwana wa mama yako
Na mwana wa mama yetu, ndugu yetu, tunafanyaje?
umemsingizia.
Tunamsingizia.
21. Ndivyo ulivyofanya,
Sisi tunafanya hivyo. Hayo ndio maisha yetu, sisi ndio njia zetu hizo.
nami nikanyamaza.
Mungu ananyamaza. Anapotuangalia Mungu anafanyaje?
Ukanyamaza.
Ananyamaza.
Akadhani ya kuwa mimi, anasema ndivyo ulivyofanya, nami nikanyamaza.
Rudia hapo.
Ukadhani ya kuwa mimi ni kama wewe, walakini nitakukemea,
Ukadhani ya kuwa yeye ni kama wewe, walakini atatukemea.
nitayapanga hayo mbele ya macho yako. 22.
Unaweza kuishi hapo. Kwa hiyo sisi matendo yetu ni hayo, na Mungu tunapokuwa tumeyafanya Mungu akanyamaza. Sasa sisi huwa tunadhania Mungu, akili za Mungu na za kwetu ni sawa, na akiongea mara nyingi tunamuelewa Mungu kwenye akili zetu kwa kutumia uelewa wetu ulio nao. Kumbe tukifanya jitihada ya kufanya hivyo, hapo tunakuwa tumekosa kumuelewa nani? Mungu. Sasa tunamuelewaje Mungu? Maana mawazo yetu na mawazo ya Mungu ni njia mbili tofauti. Umeshaona sasa? Kwa ni kwa jinsi gani tunaweza kumuelewa sasa? Akizungumza tuelewe kwamba hapa na maana hii. Luka 10:25.
Luka 10:25.
Ndiyo.
Luka 10:25 anasema, natazama mwanasheria mmoja alisimama amjaribu akisema, Mwalimu, nifanye nini ili niurithi uzima wa milele?
Mwalimu, nifanye nini ili niurithi uzima wa milele?
26. Akamwambia, imeandikwa nini katika Torati?
Akamwambia. Katika fungu hili Yesu anaturudisha, anatuambia kwanza imeandikwa nini katika Torati, ambayo Torati ni nini?
Torati. Sheria.
Ni sheria, si ndio? Amri, si ndio?
Anasema, wasomaje?
Swali ni hilo, unaposoma wewe sheria ya Mungu, sentensi za Mungu unapokuwa unazisoma, yani kuna namna unaweza ukasoma upate kile ambacho Mungu hajaweka. Swali ni unaisomaje? Si kusoma tu unaweza kumuelewa Mungu. Waweza kusoma lakini pia usifanyaje? Usimuelewe Mungu. Uongo kweli? Kwa haijalishi tunaweza kuwa tumesoma dondoo kiasi gani na mafungu tulio nayo, twaweza kuwa hatumuelewe Mungu katika mara fulani. Matendo 8:30.
Matendo 8:30. Maandiko yanasema,
Hii tunaenda tu tujenge uelewa wetu, tujione namna ambavyo tunaweza kuwa, ili kusudi iweze kutusaidia. Soma.
Matendo sura ya 8 aya 30, maandiko yanasema, basi Filipo akaenda mbio Akamsikia anasoma chuo cha nabii Isaya, akanena, je, yamekuelea hayo unayosoma?
Ndiyo. Ndiyo, akanena ye.
31. Akasema, nitawezaje kuelewa mtu asiponiongoza?
Kwa hiyo kumbe kusoma sio suluhu ya kufanyaje, ya kuelewa. Swali ni unasomaje? Unaifafanua fafanua vipi? Imeandikwa nini katika sheria? Ni hiyo tu iliyo njia ya kumuelewa Mungu. Haya, Kumbukumbu la Torati 4:6.
Kumbukumbu la Torati,
Kwa hiyo ndio kusema kama sisi tulijiona tuna akili wanadamu, sisi hatuna nini? Hatuna akili. Na kama tukiwa na akili, maana yake Mungu yeye anakuwa nani? Kinyume chetu. Mungu anakuwa mpumbavu. Paulo akatusi wakati fulani akasema, hata kama Mungu tunaweza kumuona katika hekima hiyo, sawa, ni heri zaidi kuwa na upumbavu wa Mungu kuliko hekima ya nini? Ya wanadamu. Sasa soma hapo
Kumbukumbu la Torati sura ya 4
aya ya anzia wa 5.
mstari wa 6. Mstari wa 5, maandiko yanasema, angalieni nimewafundisha amri na hukumu,
Ndiyo, angalieni nimewafundisha amri na hukumu.
vile vile kama Bwana Mungu wangu alivyoniamuru, ili mzitende katika nchi mwingiayo ili kuimiliki.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo,
Zishikeni basi mkazitende,
zishikeni basi mkazitende. Hakuna kumiliki kwa mujibu wa hili fungu na mengine ukiyasoma, Israeli wasingeweza kuimiliki ile nchi kama hawana sheria ya Mungu. Kwa kinachommilikisha mwanadamu, kinachofanya mwanadamu amiliki aweze kuwa mtawala katika eneo fulani ni uwepo wa sheria ya nani? Ya Mungu. Kama wangejiondoa kwenye sheria ya Mungu wakaivunja, kuikanyaga, Israeli walikuwa wanapoteza urithi wa ile nchi. Kama vile ambavyo yule wa kwanza wa bustani ya Edeni alivyokwenda kinyume na sheria ya Mungu, alipoteza urithi, alipoteza utawala. Israeli nao kama wangekanyaga sheria ya Mungu akaivunja, kwa kufanya hivyo ilikuwa wanapoteza utawala wa ile nchi. Sasa Mungu anasema zishikeni basi mkazitende.
mkazitende, maana hii ndiyo hekima yenu.
Hiyo ndiyo hekima yetu. Tukitaka kumwelewa Mungu kwa hekima anavyozungumza, lazima tumtafsiri Mungu na kumwelewa kupitia nini? Sheria ya kwake. Ehe.
Anasema na akili zenu.
Na hiyo ndiyo akili ambayo tunaweza kutumia kusoma Biblia. Ukienda kusoma Mungu na kumsikiliza, lazima kichwani uwe unamtafsiri Mungu kupitia nini? Amri. Anavyoongea, namna ya kumwelewa na kupima usemi wake ni kupitia amri zake. Ukishindwa hapo, tumia maisha ya Yesu Kristo. Ndiyo maana maisha ya Yesu na amri 10, hakuna mahala kuna doa lolote kwenye amri 10. Mtu akipata doa lolote Yesu katika maisha yake kwenye amri 10, anyoshe mkono juu. Tutafunga na semina, tunaenda kulala usingizi. Na mafundisho aliyotufundisha, alitufundisha kurejesha akili zetu kupatana na sheria ya nani? Ya baba yake. Na hiyo ndiyo akili ambayo kama tukisikia hiyo tukawa kwenye hiyo, ndio tumejenga kwenye ule msingi. Sawa.
Naam.
Sasa sheria ya Mungu, Zaburi 13:14.
Tunajenga utawala wa Mungu, tunauangalia utawala wa Mungu unapotawala. Popote ukisikia Mungu ni mtawala hapo, kitu chochote ambacho kiko chini ya utawala wa Mungu kinasimamiwa na sheria ya nani? Ya Mungu ndiyo inayoongoza. Sheria ya Mungu huku chini, unaona hapo duniani, kule chini kuna mawe, kule chini kuna moto, huko chini. Lakini kwa nini mawe yale hayatelezi wala kuanguka? Kwa nini unakuta jiwe liko juu limebebwa na jiwe lingine? Ukilikuta miaka yote liko hapo, ni nini kinalishikilia lile jiwe lisiteleze? Tunaitaga kanuni za asili eti ni sheria ya Mungu. Hii ardhi yote unayoiona iko chini ya sheria ya Mungu. Dunia hii yote inalindwa na sheria ya Mungu. Ndio maana jana tukasema itakapofikia ulimwengu ukajiondoa kukataa sheria ya Mungu, Mungu ataondoa ulinzi wake kwenye dunia. Sio wataondoa, ni wao watakuwa wamejiondoa nje ya ulinzi wa nani? Wa Mungu. Kwa hiyo mahala ambapo ulinzi wa Mungu kwa wao kukataa, pia mazingira yale walio nayo, kwa kuwa wameikataa sheria ile inayotawala yale mazingira kuyasimamia yawe salama, mazingira hayo nayo wanakuwa wameyaondolea ulinzi kwa kukataa kwao ile sheria wale wanaokaa hapo. Kwa hiyo Mungu hata anapowaambia hivi, jitengeni na Kora, kaeni mbali, mumuweke huko, jitengeni msikae huko. Pale Kora alipo yuko nje ya sheria ya nani? Ya Mungu. Na Mungu anachofanya ni kuondoa ulinzi wake, maana neno lake lililokataliwa ndio linamlinda Kora, ndio linalinda ardhi imetulia. Mungu anachofanya ni kuondoa ulinzi wake. Anapoondoa, anabaki mkononi mwa nani huyo? Anabaki mkononi mwa nani huyo? Mwa Bwana aliyemtuma kazi hiyo. Kwa chochote kikitokea hapo, usije ukamlaumu Mungu kwa lolote linalotokea hapo, maana Mungu hayupo na yule mtu amejitoa, yuko mbali na ulinzi wa Mungu. Tukasema mwizi aliye Kariakoo anatembea ameiba simu ya mwenzake kwenye mfuko, hajakaa mbali, mwenye simu akamuona, jamani, mwizi ananiibia, wakamkamata. Ah, nini? Hawa wanasumbua sana. Nilitoka mimi nyumbani siku moja, nimerudi nakuta nyumba yote wameniibia. Hawa wanasumbua sana. Mnajadili na huyu, lete msumari, inchi 6 kichwani, nyundo, akaanguka pale. Matendo hayo mawili unaya credit max kwa nani? Aliyemtuma yule akaibe ni nani? Ni Mungu. Aliyetoa wazo la kumpiga msumari ni nani? Kwa shetani anapokushawishi kwenda kinyume na sentensi za Mungu, anataka ubaki ukiwa huna ulinzi, akushughulikie. Wale wezi wawili wa msalabani, ni nani alikuwa amewatuma kufanya wizi na unyang'anyi? Ni Mungu? Ni shetani. Haya, aliyewawamba pale msalabani, aliyeongoza ile tukio kuwawamba pale ni nani? Ni Mungu? Ni shetani. Shetani hana upendo kwa mwanadamu wa aina yote. Hata wale anaowatuma kumfanyia kazi, hakuna mtu amewahi kumpenda. Ana vita na mwanadamu, ana vita kama alivyo na vita na Mungu. Haya, Zaburi 13:14 sasa.
Samahani.
Naam.
Zaburi 13:14 haifiki.
14 13.
Yenyewe haifiki.
13 13 13. Zaburi? Mithali 14:13 naam.
Okay.
13:13 tuanzie hapo.
Mithali sura 13 aya ya 13. Maandiko yanasema kila alizarauye neno
Kila alidharauye neno
hujiletea uharibifu.
anakuwa Mungu amemletea. Anapojiletea anajiletea kutoka wapi? Anakuwa amejiweka yeye mikononi mwa nani? Mwa shetani. Anakuwa amemualika shetani. Kwa ukidharau neno, Umejiletea nini? Uharibifu.
Uharibifu.
Umemkaribisha nani hapo? Shetani.
Anasema bali yeye aiogopaye amri
Lakini anayeiogopa amri yeye anapata thawabu.
atapewa thawabu. 14. Sheria ya mwenye akili
Sheria ya mwenye akili, tumesema akili ni nini? Unaipataje akili?
ni kumcha Bwana.
Ni kumcha Bwana, si ndio hivyo?
Naam.
Haya, kwa hiyo Mungu ndiye ana sheria hiyo, na Mungu sasa ndiye mwenye sheria, ndiye mwenye nini pia? Mwenye akili, tunaelewa?
Naam.
Sasa sheria ya mwenye akili, ujue tabia yake sasa, tabia ya sheria ya Mungu.
Naam. Sheria ya mwenye akili ni chemichemi ya uzima.
Sheria ya mwenye akili yenyewe inabubujikaga nini tu?
Uzima.
Usije ukapata mauti ukasema ni sheria ya Mungu ndiyo imekuletea, si kweli.
Ili kuepukana na tanzi za mauti.
Ili kuepukana na tanzi za nini? Za mauti.
Za mauti.
Kwa hiyo kazi ya sheria ya Mungu ni zizi, ni ukuta wa kuzingira viumbe vyake visije vikapata mauti. Unapokuwa ndani ya utii wa sheria ya Mungu, sasa unapotii neno la Mungu ukawa kwenye sheria yake, maana yake umeingia kwenye ukuta wa ulinzi. Kazi ya sheria ni kukuondoa kwenye tanzi, inakuepusha na tanzi za nini? Tanzi ni nini? Tanzi ni nini? Mitego. Nani anategaga? Kwa mitego hiyo ya nini? Ya mauti. Tunaweza kutaja mojawapo ya mitego ya mauti, vitu vinavyosababisha mauti, magonjwa. Kwa hiyo kazi ya sheria ya Mungu ni kukuepusha wewe usipate nini? Magonjwa. Ukipata magonjwa usije ukasema ni Mungu amekuletea. Ni wewe umeacha sheria ya Mungu, umeenda nje kwa huyo uliyemwendea ndiye ana vitu hivyo. Haya, magonjwa, uzinzi, ajali, zote hizo ni tanzi za nini? Za mauti. Vitu vyote ambavyo vinasababisha kifo ni mitego ya nani? Ya shetani. Sasa mitego atege mwingine, wewe upigwe kwenye huo mtego, lawama huko kitandani unamnunikiaga nani? Hivi unaelewa kesi tulizo nazo sasa? Hapo sasa ni kazi ya Mungu haina nini? Kweli Mungu ndiye alitega. Mungu anahusika kwenye hiyo. Eti kwenye hiyo Mungu maandiko yanatukatalia. Kwa hiyo tunampima Mungu kwa kupitia sheria. Sheria ya Mungu, kila aiogopae, kila alidharauye neno hujiletea uharibifu. Na bali yeye aiogopae amri atapata nini? Thawabu. Si ndio hivyo?
Naam.
Hey. Sheria ya mwenye akili ni chemichemi ya uzima. Sheria ya Mungu, unapokuwa umeipasua sheria ya Mungu, tuseme kama ni nazi, si ndio hivyo? Tuchukulie mfano nazi. Ukivunja nazi inatoa nini? Si maji eti na karanga mle ndani, si ndio hiyo? Hiyo ni tabia ya Mungu. Inatoa vitu vizuri, si ndio hiyo? Kwa sheria ya Mungu unapoipasua ndani kuiangalia, yenyewe inabubujika tu nini? Uzima tu.
Uzima.
Uzima tu. Kwa yoyote yanayotokea yaliyo mabaya, kuyakredit kwa Mungu ni uonevu. Na hapo lazima adui awe amefanya kazi kubwa sana kurubuni akili yangu mimi na kuifunika, kuniwekea mawazo yake, nimsome Mungu kupitia mawazo yangu. Lakini anasema mawazo ya Mungu sio mawazo yetu. Haya, tusonge mbele kidogo.
Naam.
Tuangalie kitabu cha Mwanzo 1:28.
Mwanzo 1:28,
Ndio.
maandiko yanasema. Mwanzo 1:28 anasema, Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani, kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Mungu akasema, Tazama, nimewapa kila mche utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi yote pia, na kila mti ambao matunda yake yana mbegu, vitakuwa ndivyo chakula chenu. 30. Na chakula cha kila mnyama na wa nchi, na cha kila ndege wa angani, na cha kila kitu kitambaacho juu ya nchi chenye uhai, majani yote ya miche ndiyo chakula chenu.
Sawa, hiyo yote tumemaliza.
Ikawa hivyo.
Ikawa sasa, ilipokuwa hivyo, sawa, ilipokuwa hivyo, sawa, na kama ingeendelea kuwa hivyo, sawa, sikiliza sentensi inayofuata chini yake.
Ikawa hivyo.
Aha.
Anasema mstari wa 31, Mungu akaona kila kitu alichokifanya, na tazama ni chema sana
Aha. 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 Kila kitu Mungu alichokifanya natazama ni chema.
sana
Kwa kama hali ya dunia ingeendelea kubaki hivyo, kila kitu kingeendelea kuwa chema. Hiyo ilikuwa ni kazi ya nani?
ya Mungu.
Haya, kuna kosa gani kwenye hiyo kazi? Mungu anatuambia hakuna kosa lolote lililoonekana mahali, hata doa. Kwa hiyo unaposikia kazi ya Mungu haina makosa, ni hiyo ya mwanzo. Sawa? Sasa ajali ni kosa, sio kosa? Ugonjwa ni kosa, sio kosa? Sasa makosa ni Mungu analeta. Kwa shetani amepindua semi zilizo za kiungwana kabisa. Kazi ya Mungu haina nini? Haina makosa. Ila wakati huo huo nani anasingiziwa? Ni kweli kazi ya Mungu haina makosa, ila kazi ya Mungu ukitaka kuijua isiyo na makosa, katazame mwanzo. Hakuna haja ya, hakuna hospitali pale watu wamelazwa wanaumwa, hapapo. Hakuna mtu anachukizana na mwenzake wanafukuzana, hapapo. Ni amani na utulivu kwa viumbe vyote. Kwa hiyo baada ya hapo, yaliyofuata tunayoyaona leo ni matokeo ya kitu gani? Ni matokeo ya makosa. Sasa makosa nani alileta? Ni Mungu. Atusikii eti hapa haya ni makosa sasa, si ndio? Ni makosa sasa hayo hapo, si ndio? Unafikiri Mungu tungekuwa tuko hapa ametutuma sisi, alafu akatuma watu wengine kuja kufanya hiyo? Yaani atakuwa anataka hiyo kazi aliyotupatia ifanyike? Sio kweli. Hapo hapo. Na uwezi kwenda kuwaambia hivi, jamani, huku punguzeni. Wanakuambia tunamwabudu Mungu. Mbona ndiye tuko naye pale, sasa kwa nini? Si ndio? Mungu tuko naye pale, amesema hii subirini kwa wataelewa. Wao wakija kutuambia kwamba Mungu amesema zamu yenu imetosha, ni ya kwetu sasa hivi, tutaelewa? Tuwezi kuelewa. Kwa hiyo nitoe mfano huu. Wangapi wamewahi kuona wale wafugaji wa ng'ombe? Ana Kisinga, umewahi kuona wafugaji wa ng'ombe? Huwa wanazingishia mazizi yale, wanaweka majani, wanaweka miti ya miiba, si ndio hivyo? Wale wanaokaa maporini kule wanaweka miti ya miiba, labda wanazuia fisi wasije kuingia, wanazuia labda simba wasije kuingia. Sawa sawa. Mule ndani wanafungia wale mifugo mule ndani. Sawa sawa.
Sasa wanapokuwa mifugo wamefungiwa mle ndani, nataka tuchukue hiyo picha sasa tuende nayo vizuri. Tutatoa mifano miwili. Wanapokuwa wamefungiwa ndani,
Iwashe.
wale wanyama walioko mle zizini wako salama. Kama zizi limewekwa vizuri, liko imara, wale wanyama wako salama. Lakini kuna hadithi hizi kwamba simba au chui akija akitaka kuwakamata kule, anakuta ile miiba inamzuia fensi iliyowekwa. Anachofanya, anaunguruma akiwa huku nje. Ule muungurumo wake na vitisho kama anawaendea wao, wanashituka na kukimbia ovyo ovyo mle ndani, hatimaye wanavunja nini? Zizi wao wenyewe. Wanapokuwa wamevunja zizi wao wenyewe, wanatoka nje ya zizi. Sasa hapo anafanyaje? Anawakamata. Kwa shetani anachofanya ni hiyo hiyo akili hiyo hiyo, anamshawishi mwanadamu aweze kutenda dhambi, ajitenge mbali na uwepo wa sheria ya nani? Ya Mungu, ili ampatie magonjwa, ili amletee nini? Madhara. Sasa ukishavunja zizi, ng'ombe akaruka zizi akavunja akaenda nje ya zizi, zizi huwa linaweza kumsaidia ng'ombe, linaweza kumrudisha? Haliwezi. Kwa ndio usemi huo unaweza kuupata kwenye maandiko, anasema Mungu anasamehe, ila sheria yake haijui kufanyaje? Kusamehe. Sasa unajiuliza swali, kama ukweli ndio huu, basi Mungu na sheria yake wana tabia mbili tofauti. Maana Mungu ni mwenye kusamehe, ila sheria yake haijui kusamehe. Sheria ya Mungu utasema hivyo haijui kusamehe kwa sababu yenyewe ni fensi, ni ukuta ambao unakuzingira wewe, kukuzungukia, ni ulinzi wa kwako. Kwa ukijitoa nje na fensi ya ulinzi, ile fensi ya ulinzi inafanya nini ili kukurudisha? Si mpaka aje mwenye fensi, si ndio hivyo? Mpaka aje mwenye zizi. Ndicho Yesu alichofanya, kuja kuturudisha wapi? Zizini, na kutuonyesha jinsi ya kukaa zizini. Akatuambia mwana hukaa nyumbani siku zote. Na Yesu alikaa nyumbani siku zote kwenye sheria ya baba yake, hakuna siku alitoka nje. Kwa hiyo tunapopata madhara tusilaumu sheria ya Mungu wala kumlaumu Mungu. Ni sawa na dereva anayeendesha gari kupita kwenye daraja, limejengwa daraja ambako chini huko ni maporomoko na mawe, huko parefu sana kuangalia huko chini, lakini kwa utaratibu na kwa uzima wa wasafiri likajengwa daraja nzuri na kuwekewa kingo zake. Huo ni mfano wa sheria ya Mungu kutufanya sisi tupite mahala hapa tukitembea tukiwa salama. Lakini kama huyu mtu anayepita kwenye daraja hilo ataamua kujirusha yeye mwenyewe kutoka kwenye hilo daraja, daraja hilo linamsaidiaje? Kama mimi ninayepita kwenye daraja hilo na nimewekewa ile nipite hapo salama na nifuate utaratibu na kingo za kunizuia kuteleza zimewekwa vizuri, lakini kwa makusudi na hiari yangu nikajirusha nje na daraja, lile daraja linakuwa linanisaidiaje? Haya, ninalilaumu vipi daraja kwa ajali yangu ya kujirusha mwenyewe? Ninamlaumu vipi aliyejenga daraja aliyekuwa nimeliacha liko salama vile vile, mimi ndio nimetoka? Lakini sisi tumemlaumu mwenye daraja, lakini sisi tumemlaumu mwenye ngome, lakini sisi tumemlaumu mwenye zizi. Tunatumia kanuni gani? Ufahamu wa baba yetu yule mgeni aliyekuja wa bustani ya Eden. Kwa hiyo tuko vipofu, Kwenye sheria ya nani? Ya Mungu. Ndio maana somo lile ambalo limepita asubuhi linatuonyesha malaika wa kwanza. Tumeambiwa jana kwamba hatujawahi kutilia umakini katika ujumbe wa malaika yule wa kwanza. Tumekazana kuhubiri malaika yule wa pili na wa tatu, lakini malaika wa kwanza, mcheni Mungu mkamtukuze. Hiyo watu wa Mungu hatujashughulika nayo. Na nabii anatuambia tuchelewe sana kwenye amri 10 za Mungu. Ni kwa sababu anajua hatujui sana kuhusiana na hiyo nini sheria. Kitabu cha Vielelezo ukurasa wa 58,
Vielelezo ukurasa
wa 58, aya ya 3, ya 4 na ya 5.
wa 58, paragrafu
Ya 3, ya 4 na ya 5.
inayosema katika sheria za Mungu
Katika sheria za Mungu.
ni sura ya 6 ukurasa wa 58 na ile aya ya 3, maneno ya Bwana yanasema, katika sheria za Mungu
Ndiyo, katika sheria za Mungu
kwa viumbe vya
kwa viumbe,
adili, sababu na matokeo.
kwa viumbe vya asili.
Naam, hapa amesema adili, asili.
Sawa, kwa viumbe vya asili hapo ameandika.
Kwa viumbe vya asili, sababu na matokeo ya sababu hizo hufuatana bila kukosea.
Ndiyo. Sababu na matokeo ya
Anasema na matokeo ya sababu hizo hufuatana bila kukosea.
na matokeo ya sababu hizo hufuatana bila kukosea.
Naam.
Kama Mungu ameweka daraja ni hili, wewe ukaenda nje, matokeo ya kutoka nje ya daraja, huwezi kutoka nje ya daraja usipate madhara. Hakuna neno la Mungu hata dogo tu utaweza kukanyaga usipate madhara, kwa sababu unapofanya hivyo umejitoa nje ya ulinzi. Kwa hiyo kule uliko kuna madhara, utapata madhara tu.
Anasema mavuno yataonyesha wazi
Nasema mavuno yataonyesha wazi.
kuwa kitu gani kilipandwa.
Mavuno yataonyesha wazi kitu gani kilipandwa. Kama ni kulitii neno la Mungu, mavuno ya utii yanajulikana. Kama ni kulidharau, mavuno ya kudharau neno la Mungu yanajulikana.
Naam. Mfanyakazi mvivu hushtakiwa na kazi yake.
Mfanyakazi mvivu anashtakiwa na kazi yake.
Mavuno yanatoa ushahidi.
Mavuno yale mtu aliyo nayo, yaliyompata mtu, ni ushahidi wa kule alikokuwa anafanya kazi na jinsi alivyofanya.
Naam. Yanatoa ushahidi wa kuthibitisha mashtaka. Vivyo hivyo katika mambo ya kiroho,
Vivyo hivyo katika mambo ya kiroho,
uaminifu wa kila mfanyakazi
uaminifu wa kila mfanyakazi.
unapimwa kwa matokeo ya kazi yake, jinsi kazi yake ilivyo, iwapo ni ya adili, aria ya kivivu inadhihirishwa na mavuno.
Ndiyo.
Ni kwa njia hiyo hiyo ambayo kwayo maamuzi ya mwisho ya umilele yanaamliwa. Anaendelea, kila mbegu inayopandwa inatoa mavuno ya aina yake.
Kila mbegu inayopandwa inatoa mavuno ya aina yake.
Ndivyo ilivyo na maisha ya watu.
Ndivyo ilivyo na maisha ya watu. Kwa hiyo tuko na mbegu ngapi?
Mbili, mbili,
Tuko na mbegu ngapi? Kama ziko mbegu zaidi ya mbili, naomba mtu atusaidie, anyoshe mkono, baadaye tukimaliza hapa anatusaidia. Kama kuna mbegu zaidi ya ngapi? Huyo kama unayo andika kwenye notebook yako hapo, utatusaidia hiyo ya tatu. Ila mbegu daima ziko ngapi tu?
mbili.
Mbegu ya Mungu yenyewe ni kutoa uzima kwa viumbe vyake, lakini mbegu ya upande wa pili yenyewe ni mauti. Hakuna kingine zaidi ya hapo. Kwa ukiona mahala mauti inatokea, usije ukaleta hiyo credit kwa Kwa Mungu hakuna mbegu hiyo.
Anaendelea kusema,
Ndio.
anaendelea, sote tunahitaji kupanda mbegu za huruma, fadhili na upendo, kwani tunavuna yale tunayoyapanda.
Aha. Hizo ndo ziko kwa Mungu. Aha. Ndio.
Kila tabia ya kujipenda nafsi, ulafi na kujidai, na kila tendo kupenda anasa litatoa mavuno ya aina hiyo hiyo.
Ndio. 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 Aha. Sawa.
Yeye aishiye kwa ubinafsi atapanda kimwili, na katika mwili atavuna uharibifu.
Sawa. Sawa. Tuendelee.
Anasema Mungu humharibu mtu yeyote. Mungu hamharibu.
Mungu
Mungu hamharibu mtu yeyote.
habari, turudie sentensi.
Mungu hamharibu mtu yeyote. Mungu hamharibu mtu yeyote.
Mungu hamharibu mtu yoyote. Kumharibu mtu ni kufanyaje sasa? Tunaweza kutaja aina za mtu kuharibika mtu, kumharibu mtu pesa. Ukivunjika mguu, ukucha ukitoka, chochote kuondoka kwenye vile kilivyowekwa na Mungu. Mungu hafanyi kazi ya kuja kung'oa kitu aliweka. Mungu hapindui kazi yake. Mungu hawezi kuleta kisukari kwenye figo, kwenye kongosho yako. Hiyo kitu hakipo. Mungu hawezi kuniambia mimi kula kupita kiasi. Mungu hawezi kunifundisha mimi kuvuta sigara. Mungu hamuharibu mtu yeyote. Sasa walioharibika kwenye Sodoma, kwenye gharika, walioangamia, tuendelee. Misri, tuendelee.
Naam.
Aha.
Anasema kila atakayeharibika
Kila atakayeharibika
atakuwa amejiharibu mwenyewe.
ni yeye mwenyewe amejiharibu, ametoka nje ya ulinzi wa Mungu yeye mwenyewe. Kwa hiyo amekutana na muhuni mwenzie yule aliyemshawishi, unakubaliana. Aha.
Kila mmoja anayechezea dhamiri.
Kila anayechezea dhamiri yake inamwambia huu ni ukweli, usiutii, yeye anafanya kejeli, anapuuzia, analidharau neno. Tunarudi kwenye misali, si ndio hivyo?
Naam.
Ehe.
Anasema anapanda mbegu ya kutoamini,
Huyo anapanda mbegu ya kutoamini.
nayo hakika itatoa mavuno.
Mbegu ya kutoamini nani anayo? Ni Mungu, ni shetani. Ehe. Kwa hiyo amejikabidhi mwenyewe ndani ya mikono ya shetani. Ehe.
Kwa kukataa onyo la kwanza toka kwa Mungu.
Kwa kukataa onyo la kwanza kutoka kwa Mungu, ndio Farao wa zamani
Naam. Farao wa zamani alipanda mbegu ya ujeuri.
alipanda mbegu ya ujeuri. Mbegu ya ujeuri inatoka kwa Mungu?
Hapana,
Hapana, kwa shetani. Na ili shetani akubaliane uipate hiyo mbegu, maana yake umejiondoa kwa neno la Mungu, umejikabidhi wewe mwenyewe kwa nani? Kwa shetani.
kwa shetani.
Aha.
Na akavuna ukaidi
Na akavuna. Kwa hiyo mavuno aliyovuna yalikuwa ya nani?
ya shetani.
Ni Mungu alimletea.
Hapana.
Aha.
Anasema Mungu hakulazimisha asiamini.
Anasema Mungu hakumlazimisha asiamini.
Mbegu ya kutokuamini aliyoipanda ilitoa mavuno ya aina yake ile ile.
Mbegu ya kutokuamini aliyoipanda ilitoa mavuno ya aina yake ile ile.
Hivyo upinzani wake uliendelea
Upinzani wake ukaendelea.
hata alipoona nchi yake ilivyoangamizwa,
Nchi yake ikaangamizwa, akaiona nchi yake ikiangamizwa.
akaona maiti baridi
Akaona maiti baridi,
ya mzaliwa wake wa kwanza na wazaliwa wa kwanza wote katika nyumba yake na katika jamaa zote katika ufalme wake, mpaka maji ya bahari yakafunikizwa farasi wake na magari yake na askari wake.
ndio. Aha. Aha. Hey. Hey. Hey.
Historia yake ni mfano wa kuogofya wa ukweli wa maneno yasemayo, chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna.
Aha. Aha. Chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna.
Anaendelea.
Unaweza kuishia hapo, tupumzike, tupate soma, tupokee kutoka upande huu. Kwa hiyo kama Mungu kweli Ametuambia Yesu alikuja kuonyesha maisha yake, kuishi, kuonyesha tabia ya Mungu, kuifunua. Basi tumuone Yesu akiwa nyuma ya jeshi la Wamisri akiwasukuma wale wanajeshi na kuwashawishi kuingia kwenye maji, si ndio hivyo? Tumuone Yesu akiingia kwenye nyumba za Wamisri akiua kila mzaliwa wa kwanza kwenye nyumba za Wamisri. Yesu huyo unayemjua, baada ya hapo akatengeneza mikate watu wale pale, na jana usiku walikuwa akiua watu. Sasa hicho ni kipimo tulichopewa kuchukua maisha ya Yesu kwamba duniani hajawahi kufanya jambo la hivyo Yesu duniani. Na tuchukue amri 10 tuziweke hapo, tupime amri 10 zinaruhusu mtu kuua. Hazijawahi amri 10 kuruhusu jambo la namna hiyo. Vyote hivi amri 10 na maisha ya Yesu vinapatana, havipatani? Vinapatana. Kwa ikiwa uliona mauaji pale Misri yakitendeka kwa nyumba za Wamisri, hakuwa Mungu aliyefanya kazi hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa yumkini unaposoma unasomaje? Aliye na ushahidi Mungu aliua pale Misri, tuweke kesi namba 1 jioni hii kama kionjo. Aliye na ushahidi wa kimaandiko kwamba Mungu, hiyo ndio kesi ya kwanza kaanza nayo, aliua pale Misri kwenye nyumba za Wamisri ni Mungu. Tunaomba ushahidi, na ushahidi huo utakapokuja, atakapomaliza kutuambia, tutaenda kwenye Isaya, waenende kwa sheria na tutapima hilo fundisho lake linapatana na sheria na ushuhuda. Kama litapatana, tunajua hiyo ni kazi ya nani? Ya adui. Bwana atubariki sana.
Bwana ni mwema, Bwana ni mwema na wakati wote. Tumesikia